Baadhi ya watu na baadhi ya sehemu na baadhi ya wanawake wanashutumiwa kwa kufanya hivyo, kutumia changamoto ya maji kuwa ya mgao, basi wao wanatumia hiyo hiyo njia kwenda kufanya mambo mengine tofauti.
Mm. Okay. Mm.
Baadhi ya wanawake sidhani kama ni nzuri kama kule wanafanya hivyo.
Okay.
Kama unasema unaenda bombani sijui na kutafuta maji, unatoka saa 11 alfajiri unarudi kwako saa 4 asubuhi.
Mhm. Mm. Kweli.
Ukiulizwa, oh, nimeenda kuchota maji, sijui kuna foleni ya maji, sijui nini. Hiyo 11 alfajiri mpaka saa 4 asubuhi, je, kweli ulikuwa unaenda kuchota maji salama? Hakuna shida?
Ndo ile wanaweka madumu.
Hapa mpaka kule.
Nyie.
Sasa inategemea, je kweli. Lakini kuna baadhi wanasema kuna watu washafumaniwa tayari kwenye hizo issue za maji.
Kweli.
Kwamba kuna mtu anatoka anaenda kuchota maji lakini hakufika kwenda kuchota maji, ametoka saa 10 alfajiri kamwacha mume na watoto nyumbani, karudi saa 4 asubuhi.
Mm.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanamume kashtuka kama kumfuatilia, kumbe akaingia nyumba ya jirani.
Ha?
Ehe.
Ehe, ikaweje?
Kaingia nyumba ya jirani, kaenda nyumba ya jirani, kaenda kufanya shughuli zake za udangaji.
Mm-mm.
Kafanya shughuli zake huko, baba kumbe kamuona tangu anaingia anatoka, kushikana, kugombana. Kwa kweli haipendezi. Naona mtu mmoja anaweza akachafua,
Watu wanapenda kudanga. Sijui wanapata nini.
yani sijui yani kitu gani hasa kikubwa kinachowapeleka huko. Yani hata sijui shida hasa ni nini.
Mm. At least wangekuwa wanasema tatizo nini kwa jamani, kwa nini inakuwa hivyo? Maana hivi unatoka asubuhi mpaka saa 4 kweli.
Ndio anakwambia eti shida ya maji. Kitu ambacho hata mimi yani saa 4, yani asubuhi alfajiri mpaka saa 4 kweli, hata kama
Kwanza situation ya Tanzania sasa hivi, si unampigia boda tu anakuletea maji.
anakuletea maji.
Mm.
Wanakuambia maji yamekuwa ya tabu, hasa maji ya bomba yamekuwa ya tabu, sijui mgao wa maji, sijui kuna mafoleni.
Maji ya bomba ya tabu kweli.
Ni ya tabu kweli.
Mm.
Basi ndio hiyo shida ambayo naona imepelekea sasa watu wanatumia nafasi kwenda kufanya vitu vingine. Kama ni kweli wanafanya hivyo au kama wako kama huyu mwanamke ambaye alifanya hivyo, sio vizuri.
Kwa mume wake alivyomfuma.
Na mamake alimfumania, mwisho wa siku ukawa ugomvi mkubwa, ametarikiana.
Lovey dovey.